Majonzi yalitanda miongoni mwa jamaa na marafiki katika eneo hili la Luanda Vihiga, wakikabiliana na uchungu wa kuwapoteza wapendwa wao. Kati ya wajenzi wengine alikuwepo Victor Mukoa, na walikuwa karibu kuanza kusherehekea kukamilika kwa jumba hili la ghorofa tatu walilokuwa wakijenga. Lakini sasa kilio ndicho kilichotanda hapa, habari za maafa zikienezwa na watoto wachanga wasiotambua uzito wake.
Mtoto ndiye aliniita, ilikuwa kama ninaenda Luanda, nikasikia anapika nduru, nikawacha kwenda Luanda, nikamuuliza ni nini, papa amekufa. Nikamuuliza amekufa kwa nini, nyumba imeanguka.
Idadi ya waliofariki imetimia wanne baada ya mwili mmoja kufukuliwa kutoka kwenye vifushi vya nyumba hii iliyobomoka hapo jana jioni. Watu sita wamelazwa katika hospitali ya Maseno wakiwa katika hali mahututi. Shughuli za kuwaokoa na kutafuta miili zaidi zinaendelezwa, kwani kufikia sasa haijabainika wazi idadi ya waliofunikwa hapa, kwani wengine walikuwa wapita njia waliojificha mvua.
Mvua ilikuwa inyesha nyingi sana, alafu radi nao ikaporomoka
Ikapiga.
Ikapika. Basi kati ilipika ndio tuliendelea tu namna hiyo, mvua ikaisha, ndio sasa tukasikia sasa mlipuko.
More will be revealed by the engineers once detailed analysis is done.
Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi aliyewasili katika eneo la mkasa kuliwaza wanaoomboleza ametoa onyo kwa kampuni za ujenzi zitakazopatikana kutotii sheria za ujenzi, huku akiongezea kwamba kuna uwezekano wa ajali ilisababishwa na ukosefu wa maarifa ya kusimamia majengo ya ghorofa.
But over and above that, we are also going to have
Mudavadi aliahidi kuhakikisha idara yake imewasilisha mswada utakaopelekea kuundwa kwa sheria thabiti za ujenzi ili kuepusha Wakenya maafa. Juhudi za kutafuta waathiriwa zaidi zinaendelezwa. Damaris Kitavi, KTN Leo, Jumapili.